Mmejipangaje? Naona mmepumzika kweli kweli sasa hivi.
Mimi simuogope mtu, mimi si ndo mnyama. Mimi ni chui, timu yangu ya chui, mnyama anaogopeka. Anacheza karate, kwa hiyo jamaa wameogopa karate. Tunawasubiri wanaokuja huko.
Na mnawataka.
Tunawataka sana kama alivyokuwa Simba kwenye draw ya CAF anaanzia mwezi wa 9 na sisi tunasubiri wanaokuja. Huyu amekula nyoa.
Jezi zimetoka za Ubaya Ubwela Sanda. Wewe unazungumziaje? Mara hatujawahi kuzungumza kuhusu hili kwanza.
Jezi zilizotoka Simba hajawahi kutoa jezi nzuri kama hizi. Toka tumeanza kutoa jezi za mwaka jana Sunderland alitoa zilikuwa nzuri, ila ndio mwaka wake wa kwanza. Mwaka huu ametoa jezi nzuri mara tatu za mwaka jana. Yaani jezi hii mimi kama binafsi nikienda ukweni napewa watoto wengine wawili wa kike naongezewa. Yaani baada ya yule niliopewa napewa wengine tena wengine wawili.
Unaambiwa bana chukua huyu mwingine.
Hao wote wakakusaidia nyumbani shughuli ndogo ndogo. Yaani nao nitawapangia vyumba vyao pale ndani. Wewe cha kwako hichi, cha kwako hichi.
Bana, jana usiku majira ya jioni hivi umetoka uzi wa watani wenu na maneno yamekuwa mengi kweli kweli. Kwako unaozungumziaje uzi wa watani wenu?
Wao jana hawakutoa jezi. Wao wametoa kijola cha rangi ya kijani na wametoa vitenge, kimoja cheusi, kimoja cha rangi ya njano. Kwa hiyo wao wametoa vitenge na vijola, lakini jezi tumetoa sisi peke yetu. Yeah.
Na kuna nakshi wanasema kwamba nakshi zile haziendani kabisa na asili ya timu hiyo husika. Kwako wewe vipi, unazungumziaje hili?
Wao wenyewe ni watu waumini, wanasema rangi nyekundu na nyeupe watumiagi, lakini tunaona saizi wanaenda kuzitumia hizo rangi. Na mpaka leo mdhamini wa ligi kuu NBC Premier League anatumia nyekundu nyeupe, lakini wao hawatumii ile rangi nyekundu. Wanatumia nyeupe kwenye logo yao na nyeusi. Ina maana tayari wameenda kutumia logo tofauti na mdhamini wetu wa ligi kuu. Lakini nashangaa wanaanza kutumia zile nembo. Sijui kwa nini. Wakati wao wanasema nyuma mwiko, lakini huko huko nyuma ndo wanapita. Watu hawaeleweki hawa watu. Umeona bwana? Wanavikataa vitu afu wanakuja wanavitumia. Ndio maana nimekwambia wameshindwa kutoa jezi, wameamua kutoa vijola na vitenge, kwa sababu hapa katikati walitoa vifuvu vile vya binadamu, vile vimvuli vya watu. Sisi tuna watu, nadhani unakumbuka. Wakaja wakatoa magorofa yawa ya Dar es Salaam yote yapo kwenye jezi. Wakatoka hapo wakatoa na ramani ya Tanzania. Nchi nzima ramani yote ipo. Mpaka Buza kwa Mpalange imo kwenye jezi. Yaani wewe hata ukipotea nyumbani kwako ukisimama kwenye ile jezi ukimkuta tu, hebu soma ramani tu, unasoma kwangu huku. Yaani imekuwa dira ile ya kuelekea nyumbani kwako. Lakini kwa sasa wamekuja tena wanatutolea vijola. Sasa mnatutolea vijola kuna nini na vitenge? Shughuli hamna. Jezi itabakia Simba. Mpaka sasa jezi ya Simba zimekuja container 100, zishauzika container 80, bado 20 tu.
Oh, kuelekea siku ya Ubaya Ubwela tarehe 3, zimebaki siku ngapi hapa? Zimebaki kama siku chache sana kuelekea mchezo huo.
Chache sana.
Kwa hiyo APR mnawaambiaje kwanza?
APR ni mabingwa wa Rwanda. Alafu sisi tumeshika nafasi ya 3 Tanzania. Lakini sisi ni namba 6 barani Afrika. Au mabingwa wote wanayumba yumba tu, hawezi kushindana na sisi. Sisi ndo unyama mwingi. Sawa? Sisi ndo unyama mwingi. Kwa binafsi naamini msimu huu kuna mtu atapata ulemavu. Kwa sababu tuna watu wanapiga chenga mpaka vimvuli. Sio binadamu, wanapiga chenga mpaka vimvuli. Kwa hiyo kuna watu watapata ulemavu msimu huu kwenye ligi kuu.
Pengine namna unavyokiona kikosi chako nadhani kinaweza kuleta ushindani katika NBC Premier League.
Sio kuleta ushindani tu, kinaenda kufanya kufuru, na ndio maana tumetumia slogan ubaya ubwela. Tunaenda kufanya kufuru msimu huu.
Ubaya umerejea.
Ubaya umerudi. Ubaya ni zaidi ya ubaya. Ule ubaya ulikuwa miaka 4 iliyopita unakuwa mara 5 yake. Wewe jiulize, nyoka ukimshamtia mafuta taa unafikiri akiwa kwenye mshimo, kaa karibu na ule mshimo. Bwana ataondoka na wewe, ataondoka na nyama wewe. Sio kugonga ule, atakula nyama kabisa. Ana hasira, hayapendi mafuta. Hasa ndio Simba. Hao jamaa zetu shatia mafuta taa, wanakuja, wakija sisi tunamaliza.
Namna ambavyo uongozi unaendesha klabu kwa sasa hivi inaonekana mipango ni mingi na inaonekana inaenda imenyooka kweli kweli. Before, kabla hapo ulikuwa unazungumza kuhusu uongozi ukiwa unahitaji marekebisho dhidi ya hapa unapoona, unadhani mstari unaendelea kunyooka ama bado tusubiri?
Ya, tayari baadhi ya vitu tunaviona mapema. Unaambiwa dalili ya mvua ni mawingu. Haiwezi mvua kunyesha bila kuwa na mawingu. Umeona bwana? Na nyota njema siku zote huwa inaonekana asubuhi, haiwezi kuonekana jioni. Kwa hiyo kuna dalili njema tumeanza kuziona. Umoja unarejea. Mimi binafsi naona ni mwanachama, tawi langu sasa lina miaka karibia 10, lakini sijui tawi la kwanza Tanzania. Sawa, ndio nimekuja kulijua juzi wakati tunaenda kuchezesha draw ya bonanza letu, nilikuwepo kuwakilisha timu yangu ya Chui. Ndio nalijua kwamba lile ni tawi namba 1 Tanzania na tawi namba 2 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar. Tawi namba 1 liko Zanzibar, namba 2 ni ile kwa huku. Kwa hiyo kwa Muungano lile la pili, lakini kwa Tanzania bara ile ndio la kwanza ambaye limeanzishwa 1962, na maana ni mwaka mmoja tu baada ya kupata uhuru. Kwa hiyo ni tawi kongwe ambaye kabla ligi haijaanza tawi limeanzishwa, kuona kwamba ni watu wanaipenda Simba kwa kiasi gani. Kwa hiyo jambo kubwa sana.
Malizia kwa kuongea na mashabiki wa Simba na mashabiki wa football, namna ambavyo unaona msimu utakavyokuwa wa ligi kuu.
Mashabiki wa Simba nawaomba waje kwa wingi siku ya tarehe 3, tuje kwanza kuzindua ile Simba Wiki. Siku yetu ya Simba Wiki. Sasa tarehe yetu ya Simba Day ni tarehe 8, ambayo ndio tarehe ambayo imezaliwa Simba. Lakini tumerudisha nyuma kwa sababu ya ngao ya jamii inaenda kwenye ile tarehe yetu. Kwa hiyo tutafungua pale kabla, alafu baada ya pale tutaenda Kwenye tukio maalum la siku ya tarehe 8 ambayo ndugu zetu wameyakanyaga, wameyatimba. Hadi sasa tushavaa suti, mtani anajikanyaga kanyaga. Hiyo lazima nimlalue. Yaani bora uje kwenye msiba, mtani atatamba sana, mifugo yangu atabeba. Lakini ukija siku ya sherehe lazima nikulalue. Sasa sina vimba, ukija pale ubwapo chukua jungu moja. Nyama nimwambia chukua kijungu kile pale, tembea, usinisumbue. Lakini wanakuja wakati wa sherehe wameumia. Tunawatimba. Yaani mimi nawaona waleti timu tarehe 8. Nawaona wakiona bonanza letu tarehe 3 tukishavaa suti zetu tumezionyesha hapa ndo tuna test mitambo. Ushaona mitambo imekaa sawa, tarehe 8 watakuja hao blaza. Utawasikia wanatokea kule jeshini hao wanawahi. Watu wachia uwanja.
Tusubiri sasa hapo mambo yatakavyokuwa.
Wewe tusubiri mambo atakavyokuwa. Tutakutana Benjamin Mkapa tarehe 3 wakati tuna test mitambo. Alafu tarehe 8 ndo tunaanza kulipua mabomu yetu ya nyuklia.
Shukrani.
Utaona unyama wetu. Asante sana, asante sana.
Shukrani.